Siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu sana kunipatia uhai na afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali A na B, kwa maana ya swali moja la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako imekuwa kila mara ikiwa inapanga barabara ambazo zinatakiwa zitekelezwe kwa mwaka wa bajeti. Tunapofika katika mwaka wa bajeti, barabara zile zinazosimamiwa na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA, lakini mwisho unakuta mwaka wa bajeti unaisha haitekelezwi. Na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti linaleta sana kuathiri bajeti ya mwaka ujao kwa mwaka unaofuata. Sasa ni hatua gani Mheshimiwa Mwenyekiti ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha tunaowapanga katika mwaka wa bajeti yanatekelezwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano mwaka 2021 tulikuwa na bajeti 21/22 kutengeneza barabara yenye kilomita 7.4 kutoka Sogea kwenda Mpande. Barabara hiyo mpaka saa hizi Mheshimiwa Mwenyekiti haijajengwa mifereji, iliwekwa vifusi kwa muda mchache, lakini mpaka sasa tunakwenda mwaka wa bajeti ungine, naona hakuna kinachoendelea. Lakini tuna barabara Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo naweza nikaathirika kwenye bajeti ya 2022 ambayo tunaanza mwezi wa 7, barabara ya kutoka Toronto kwenda Aflandani yenye kilomita 2 kwenda kituo cha afya. Sasa kwa majibu haya Mheshimiwa Mwenyekiti yanatuletea ugomvi na wananchi wetu tunapoweka mikutano kuonyesha tunasema uongo. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti lizungumze swala hili. Je, ni fedha kutoka serikalini tunapanga pasipo fedha au ni uzembe wa wakandarasi, na hatua gani tuchukue? Asante sana.
Shukuru Mheshimiwa Mwavilenga kwa swali hili lahusu masuala ya barabara. Na swali hili ukiliangalia linahitaji ufafanuzi wa kina sana. Na kwa kuwa meneja wa TARURA yuko hapa, nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti kuridhia aweze kutupatia ufafanuzi wa kina. Naweza nikalijibu lakini kwa ujumla.
Kuhusu barabara ya Sogea Mpande ambayo ni kilomita 7. Barabara hiyo imepata mkandarasi kwa mwaka wa fedha 21/22 ambao utaishia mwezi wa 6 mwaka huu. Na hatua ya kwanza ambayo imefanyiwa kazi barabara hii ni kulima ile barabara. Kifusi bado hakijaanza kukamilika kwa ile barabara. Kwa hiyo mkandarasi amefanya kazi ya makaravati, amelima ile barabara. Kazi ambazo zimebakia ni kazi ya kifusi. Kwa hiyo kifusi kitawekwa kwa kilomita zote 7.7.24 zote zitawekwa kifusi na barabara itaweza kukamilika. Lakini tukumbuke kwamba huu mradi ni miradi ile ya mwisho, miradi ile ya mafuta ambayo imekuja kuanza mwishoni kabisa, tofauti na miradi ile ya matengenezo ya barabara ya kawaida. Kwa hiyo miradi itakamilika mwezi kabla huu mwaka hujaisha, mwezi wa 6 miradi itakuwa huu mradi utakuwa umekamilika. Lakini kwa barabara ya Toronto Kanisani hii imewekwa kwenye bajeti ile mpya ya mwaka 22/23. Kwa bajeti ya fedha za matengenezo ya barabara za kawaida kwa mwaka 22/23 ambao ni mwaka mpya utaanza mwezi wa 7, ambao kwa sasa miradi inaandaliwa kwa ajili ya manunuzi, na mwaka huu manunuzi kwa upande wa TARURA yataanza mapema tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu bajeti imewaishwa mapema. Kwa hiyo manunuzi yatafanyika mapema ili ikiwezekana kuanzia mwezi wa 7 mwaka mpya unapoanza wakandarasi waweze kuanza kazi. Kwa barabara ya Toronto Kanisani itaanza kwa mwaka mpya wa fedha 22/23. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hii na mimi niulize swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri yako tunayo majengo ambayo hayajakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, majengo haya mengine ni nguvu kazi za wananchi ambao wananchi hawa wanahitaji hizi nguvu kazi wanapokuwa wamezielekeza, lakini majengo haya yamekamilishwa kwa wakati, wanakuwa na faraja kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mfano kwenye kata yangu ya Mpemba, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninalo jengo pale kwenye mtaa wa Nasere. Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hili ilikuwa ni nguvu kazi ya wananchi, mpaka leo hii halijakamilishwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Actually na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jengo la nyumba ya mkunga kwenye zahanati ya Katete. Jengo hili Mheshimiwa Mwenyekiti mpaka sasa ni takribani miaka 8, na hiyo ni nguvu kazi ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni kwamba sasa ni lini serikali itaenda kukamilisha majengo haya?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Swali la Mheshimiwa Mtawa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa namshukuru kwa kuweza kuuliza swali hili. Nimelipokea na ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya miradi yanahusu bajeti na wapanga bajeti ni sisi wenyewe, na tuna miradi mingi tumeshaingiza kwenye bajeti tunatekeleza sasa hivi, na hata bajeti itakayotekelezwa mwaka ujao wa fedha baada ya bunge linaloendelea sasa hivi la bajeti kuwa imeshaidhinishwa. Kwa hiyo swala hili nimuombe Mheshimiwa Mtawa, itakapofika kipindi cha kuandaa bajeti kama tunavyofanya siku zote, basi swala hili tulichukue na tulichakate katika vipaumbele vyetu tutakavyoona wenyewe, aidha kwa kutumia vyanzo vya serikali kuu au vyanzo vya mapato ya ndani. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maziko yanayotumika Tunduma ni maziko ya Chipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya kata ndio zinazotumia maziko hayo: kata ya Majengo, kata ya Tunduma, kata Maporomoko, Uwanjani, Mwakakati na Chipaka yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, maziko yale yamekaribia kuisha saa hizi, na naamini utatuma watumishi wako pale, yakishaisha wakataze watu wasiendelee kuzika tena pale. Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, je, halmashauri yako imejipanga vipi kuhakikisha tunapata eneo la maziko ambalo linafikika kiurahisi ili wananchi wetu wakazike kule? Asante.
Ufafanuzi wake kimsingi umekwisha uelezea. Swala hili linahitaji bajeti. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lako litaona.